E bwana brother Ali, mambo vipi?
Safi bwana, habari.
Unajisikiaje kwanza kuwepo katika shughuli ya Black and White Party kwenye red carpet? Unajisikiaje kwanza?
Alo, ni jambo zuri sana kwa sababu ni heshima hii, nimepewa heshima na mimi nikaitikia.
Yeah, okay.
Kiukweli ni jambo ambalo limenifurahisha binafsi yangu.
Asante. Unaonaje maandalizi mazima ya shughuli? Labda una neno lolote la kupongeza kamati ya maandalizi au kuna mahali unaona umepuyanga au vipi?
Hapana, kiufupi ukiingia tu katika hili eneo yenyewe kuna kitu inakuonyesha kuna jambo.
Kuna jambo.
Kwa hiyo walioandaa shughuli hii kiukweli wanahitaji pongezi nyingi sana. Huku nje hali ni hii, inaonekana hata ndani mambo yatakuwa ni mazuri sana.
Ndani kuna mandafu ndafu kule kuna manini nini.
Inaonekana mambo ni mazuri sana.
Ya, nakubali. Na una neno gani la kumwambia Fetty katika siku hii yake muhimu ya Black and White Party, birthday party yake ambayo inafanyika, una neno lolote la kumwambia?
Kikubwa tu yeye aendeleze ushirikiano na upendo kwa wenzake wote waliozunguka. Watu wamekubali kupoteza muda, wengine wametoa michango, lakini yote ni kwa sababu ya utu wake, heshima, ndio maana watu leo wameungana nayo. Kwa hiyo jambo hili aliendeleze kwa kadri ya maisha yake ya kila siku.
Nakubali brother, karibu sana, karibu sana.
Halo, asante sana.
Asante. Huyo ni Ali, meneja wa FNB Food and Beverage kutoka Regency Hotel and Resort. Nazidi kukupa updates kutoka hapa hapa basi katika shughuli ya Black and White Party ambapo inafanyikia hapa na mimi ni Prince Khan, lakini pia usisahau niko na Chambua, niko na Zakayo, niko na Zakaria, niko na Lema na hii ni Singida Plus. Niko na mwanangu Safari pale, naye tupige naye story mbili tatu. Safari, karibu bwana Safari. Karibu bwana Safari. Inakuwaje brother?
Bana fresh bana.
Misha vipi?
Bomba kabisa.
Unajisikiaje kwanza kufika katika shughuli hapa Black and White Party?
Ah, mi najisikia fresh sana mwana.
Okay. Una neno gani la kuzungumza katika maandalizi mazima ya party? Unaonaje maandalizi yakoje?
Ah, maandalizi naona yako fresh kwa sababu hata ukiangalia mazingira ambayo tuko hapa inaonekana kabisa yako very expensive.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naona ni wametisha sana yani.
Umetisha sana. Una neno gani la kumwambia Fetty katika siku yake muhimu ya Black and White Party, ya birthday party yake? Una neno gani labda la kumwachia kama kumbukumbu au kama nakusikiliza, una kitu gani cha kumwambia?
Ah, of course ametisha sana.
Yeah.
Alafu pia cha msingi kuliko vote mimi nimefika hapa ni namtakia maisha marefu sana.
Karibu sana bro.
Shukrani jamani.
Karibu sana.
Ah, poa poa.
Bwana huyo ni Safari. Nazidi kukupa updates, nazidi kukupa updates kutoka hapa hapa katika party ya Black and White Party ambayo inafanyika hapa Country Inn. Ni mimi naitwa Prince Khan. Niko na watu kibao kibao, naona watoto wazuri wanapita pita hapa na nini, lakini tuendelea kukupa update jinsi ambavyo tutakuwa zinavyoendelea. Update tutakuwa tunakupa kadri jinsi ambavyo muda unavyozidi kwenda. Naitwa Prince Khan, hii ni Singida Plus, kaa na sisi. Bwana niko na King Sule wa pili, ukipenda unaweza kumuita Loyo AK Jini, au sio?
AK Jini.
Bwana unazungumziaje kwanza unyama mwingi? Nimesikia naye pia ni moja kati ya watu ambao wameshiriki katika kuandaa unyama wote ambao unafanyika mundani.
Yes, kama unavyoona designing zote hizi tumefanya sisi, ni creativity yetu sisi ma creators.
Yeah.
Yes.
Bwana mimi nawapa shout sana kwa creativity ambayo mmeifanya, mko vizuri sana. Una neno gani la kumtakia Fetty haraka haraka katika siku yake hii ya Black and White Party?
Ah, I love you. I love her. Love her so much.
Unyama mwingi, kuna mandafu, kuna mavinywaji, kuna manini, ndaka enjoy mwanangu.
Yeah. We do this for the pleasure, man.
Yeah, okay, shout out sana. Namuona Shaka Zulu, Shaka Dogs, mzee wa makodi makali, nini inakuwaje bro?
Unyama mwingi si unaona bro.
Naona nakubali.
Hello sikia black and white ila mida. Udongo ndo maisha yangu.
Wanasemaga kwamba makoti nayo yanategemea na sio koti kali, inategemea kama una mwili, una body ya kuvalia koti.
Ya mwili enga, vijana wangu wanaelewa, wanaelewa.
Au sio? Bwana nimesikia wewe pia ni moja kati ya watu ambao walikuwa kwenye kamati ya maandalizi, masuala ya red carpet na vitu vingine kama hizo hapo. Ulikuwa umefanya pia katika ile uzinduzi wa Green Love Label, na hapa pia nimeona umefanya kitu kizuri, red carpet imetulia, design ya Kinyamwezi sana. Uwaga unafanya hivi kwa washikaji tu au hata mtu mwingine yote akitaka kuhitaji katika party yake unaweza ukawepo?
Yaani kiukweli katika party mtu akihitaji anaweza akatupata tukafanya kitu kikubwa zaidi ya hichi. Hichi ni kidogo sana. Timu yangu kubwa, timu yangu ni Green Love.
Hatujasimama mtu mmoja kama mimi, nimesimama kama Green Love, unajua eh? Ya tumekaa tukadesign kama unavyoona hivi. Ya maajabu nadhani unayaona.
Nakubali, sikupingi. Ehe, na umewavalisha watu wangapi leo? Maana najua mzee wa kodi nini. Watu wangapi leo umewavalisha Shaka Docs?
Ukiachana watu wangapi, picha unazoziona nyuma yako pia nimemvalisha. Unajua unyama mwingi, si unaona? Kuna CEO huyu hapo Afro Me, kuna hapo Akudu. I say nafurahi sana.
Una neno gani la kumwambia Fetty katika siku kama hii hapa ya Black and White Party, labda kama akiwa anakusikia, una neno gani la kumwambia katika siku yake hii muhimu?
Kiukweli sisi cha kumwambia sisi tunampenda sana. Tunampenda sana, katuamini, tufanye kazi.
Unyama mwingi. Shout sana. Shout sana.
Poa poa. Poa poa.
E bwana, kama hujui mimi mwenyewe chini huku kodi ni kutoka kwa Shaka Docs Mtumbadi. Ana kodi moja hatari sana, kodi amazing sana. Nazidi kukumbusha tu kwamba hii hapa ni SINGIDA Plus ya Singida Tanzania. Behind the camera tuko na Willy Chambua, Krivo Chambua kwenye MIC. It's your favorite presenter man, naitwa Prince Khan. Hapa niko na dada mmoja mrembo sana ambaye naye ni moja kati ya watu ambaye amehudhuria katika Black and White Party, anaitwa Glory. Glory, mambo vipi?
Safi.
Shwari.
Yeah, good.
Naona umeng'aa black and white nini, kisuti kinyamwezi, umependeza, hongera.
Thank you. Asante.
Umejidesign mwenyewe au labda kuna mtu amekudesign?
Yeah, mwenyewe tu
Labda mtu akiomba umdesign na yeye unaweza kumdesign au unajidesign ni kitu mwenyewe?
naweza.
Unaweza.
Yeah.
Unajisikiaje kwanza kuwepo katika shughuli hii hapa leo Black and White Party ya rafiki yako, sijui ni rafiki yako, sijui nani yako?
Kwanza niseme ni rafiki, pia ni mdogo wangu. So mi naona ni kitu kizuri. Kwanza nimekuwa surprised kwa vitu ambavyo vimefanyika. Naona ni kama kitu kipya Singida, eh? Red carpet ni kitu ambacho kigeni, lakini hata kama tumepata challenge ndogo ndogo, naona mambo yanaenda poa.
Yeah.
Yeah.
Una neno gani la kumwambia mdogo wako, rafiki yako Fetty, akiwa anasikia labda ujumbe huu au maneno yako katika siku hii hapa ya Black and White Party, siku yake muhimu?
Kwanza kabisa namwambia nampenda sana, namwombea Mungu azidi kumpa maisha marefu. Kitu kingine ni kama ushauri kwamba aendelee kuishi na watu vizuri, kwa sababu jambo lako unapofanyiwa means unaishi na watu vizuri. Kwa hiyo ukiwakabidhi watu jambo, utafanyiwa jambo lako itaenda poa hivyo.
Asante sana Glory, karibu endelee kuenjoy.
Asante sana.
Asante, asante. Bwana, huyo alikuwa ni Glory. Nazidi kukumbusha tu kwamba hizi ni update kutoka hapa hapa kwenye Black and White Party. Behind the MIC is your favorite presenter Prince Khan. Nyuma ya kamera niko na watu wanne leo. Niko na Zakayo photographer, moja kati ya video directors na photographer warefu kuliko wote Singida nzima. Lakini pia niko na Zakaria, japokuwa ananifungiaga vioo akiwaga TIA. Niko na birthday boy himself Chambua, director Chambua, CEO wa SINGIDA Plus, bila kumsahau Lema Brand, au sio? Bwana, niko na Jacqueline hapa, moja kati ya wadada warembo wazuri, Peace Kali ambayo imehudhuria katika Black and White Party ndani ya red carpet. Dada usiogope, usiogope. Angalia kama geukie hivi, angalia hata kamera wakuoneone Peace Kali. Si unajua hapa town tena watu wanaweza wakaanza kuomba namba. Mambo vipi?
Poa, mzima, shwari.
Mzima? Shwari. Unajisikiaje kwanza kufika katika siku hii hapa leo Black and White Party, umesimama kwenye red carpet, unajisikiaje kwanza?
Najisikia fresh.
Bwana, niko na CEO wa Rey Media ama Afropixel Media. Bwana Raymond, vipi bro?
Bana, poa sana.
Shwari.
Poa poa.
Fanya hivi kama kugeukia kamera hivi watu wakuoneone sura.
Hamna noma.
Bwana, nimesikia ulikuwa mmoja kati ya watu ambao wamehusika katika kamati ya maandalizi ya Black and White Party.
Yes, kabisa yani.
Bwana, big up sana kwenu, unyama mwingi umefanyika, red carpet nini, mziki mzuri, decoration nzuri, big up sana kwenu.
Asante sana.
Una neno gani la kumwambia Fetty katika siku hii hapa Black and White Party, labda neno la kumbukumbu, neno la kumpongeza au neno gani la kumwambia?
Bana, neno la kumwambia ni kwamba siku zote kwenye maisha unakutana na watu tofauti tofauti. Unapokutana na watu ambao wanakuthamini, wanakujali, wanakuandalia shughuli nzuri ambayo inafana, basi siku zote wakumbuke na kuwathamini pia kama jinsi ambavyo wamekuthamini wao.
Yeah. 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 Yeah.
Umeona bana?
Yeah.
Ndio jambo la msingi sana hilo.
Na kitu gani cha kuambia labda watu ambao wamehudhuria katika shughuli hii?
Bana, watu ambao wamehudhuria kwa kweli Wasubiri tu mambo mazuri, tunawakaribisha wapate vitu vizuri, kutakuwa na vibe la kutosha, mziki mzuri, chakula cha kutosha.
Yeah. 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 Yeah.
Yaani kama ni kunywa, kama wanakunywa pombe, kama ni soda, yani zipo za kumwaga.
Yeah. Ya kumwaga.
Kwa hiyo ni hamna tatizo lolote.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikawaambia bana, washerekee vizuri, wasiwe na fujo, wawe na amani kabisa.
Yeah.
Hapa ni kula, kunywa na kuwa na amani.
Yeah, nimeona mandafu, mavinywaji yako ya kutosha, nimeona msosi kutoka Cherry Kitchen. Mtu umesimamia show nzima, mtu akitaka kuhitaji labda uwe mwenyekiti wa kamati kwenye shughuli yake, unaweza ukapatikana au umefanya hii labda umefanya tu kwa ajili ya watu ambao una
Yaani hapana, mimi mtu yoyote kama atahitaji company anitafute, niko napatikana masaa 24.
Yeah.
Ya, anapatikana vizuri kabisa bila shida yoyote, na shughuli naisimamia vizuri na inaenda vizuri kabisa kama jinsi unavyoona mambo alivyo hapa.
Yeah. Yeah, nimeona unyama mwingi sana.
Ya, unyama wa kutosha. Yaani hakuna kitu kinaanguka wala kinafeli mzee.
Shout sana, shout sana.
Ah, pamoja sana.
Tukaendelee na ratiba.
Pamoja sana.
Bwana, huyo ni Rey Rey Media kutoka Afro Pixel Media. Na kukumbusha tu kwamba hii ni Singida Plus updates kutoka hapa kwenye Black and White Party. Naitwa Prince Can behind the MIC. La behind the camera niko na director Willy Chambua, bila kumsahau Lema Mtumbali, unaweza kumuita Babaso, bila kumsahau Zakayo Magulu. Zakayo photographer, mtu mrefu kuliko photographer wote Singida Tanzania. Taendelea kukupa update, lakini pia tuko na MC Den Love, mmoja kati ya MC ambao anasimamia shughuli ya leo ya Black and White Party. Nakuaje brother?
Mambo vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kaa.
Niambie.
Fresh.
Shughuli.
Bwana, umejiandaje kwanza kuhost party ya leo? Naona party ya Kinyamwezi sana, lakini pia nimesikia ni moja kati ya kamati ya maandalizi ya shughuli ya leo.
Mungu ni mwema, lakini kikubwa uhai na uzima.
Yeah. Yeah.
Kikubwa tunachokiangalia kwamba watu wanapokeaje shughuli kama hii.
Yeah.
Huwezi kujiandaa kama watu hawajapokea.
Hawajapokea.
Lakini watu wanapopokea na wewe unapokea pia.
Unapokea pia.
Yes.
Bwana, sharo sana kwa sababu umesikia wewe ni moja kati ya watu ambao walikuwa kwenye kamati ya maandalizi ya shughuli ya leo, na naona unyama mwingi sana, mandafu, vinywaji vya kutosha, nimeona msosi kutoka Cherry Kitchen na vitu vingine. Bajeti yenu inaonekana ilikuwa kubwa sana.
Kawaida sio kubwa sana.
Na watu wakitaka kuhitaji bwana Den Love labda katika shughuli ya MC au katika shughuli ya kusimamia event kama inamaanisha kwenye kamati ya maandalizi, unapatikana au unafanya tu kwa washikaji?
Hapana, mimi nafanya kijamii zaidi na Tanzania nzima nafanya kazi.
Yeah.
Shughuli kama hizi ndogo tunafanya kwa kusapotiana, lakini nafanya shughuli kubwa, lakini napatikana kwa jina la Afropixel Media, lakini pia nafanya kazi na ITV Media, TV kubwa Tanzania na dunia nzima.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini hapa tumekuja kwa support ya ndugu yetu Fetty ama Fetinho.
Yeah. Yeah.
Kwa tunakuja kusupport, yes.
Betinho. Shout out sana bwana, naomba ukaendeleze ratiba tu wenzetu kijeshi zaidi. Asante sana kwa temu.
Kama kawaida muda umetupa mkono, lazima tuende sanjari maridadi tumalize shughuli salama.
Yeah. Au sio? Nakubali.
Asante sana.
Nakubali. Huyo ni Den Love MC ambaye anasimamia shughuli hapa ya leo. Nazidi kumbusha tu kwamba hizi ni update kutoka Singida Plus kutoka hapa kwenye Black and White Party, lakini pia niko na moja kati ya watu ambao wametengeneza bonge moja la jina kwenye masuala, yani kama uko Singida ni mpenzi wa movie na hauifahamu GME, yani Godfather Movies Entertainment, utakuwa sio mpenzi wa movie. Bwana huyu jamani, moja kati ambaye anadhamini ma DJs wengi ambao wanatafsiri movie za Kizungu kwenda kwa Kiswahili, lakini pia ni moja kati ya kampuni, ni brand ambayo imejikita vizuri zaidi kwenye masuala ya movie na vitu vingine kama hizo hapo. Inakuwaje Godfather?
Makaa shwari mwanangu, haina vanga.
Shwari, shwari. Misha vipi? Bwana, unajisikiaje kwanza kusema kwenye red carpet kama hii hapa leo kwenye Black and White Party
Humble Afra Kinyamwezi kinyamani, imekaa imetulia.
ya Kinyamwezi kinyama? Kinyamwezi mwingi. Yeah.
Hongera kwa namna moja au nyingine kwa waliohusika juu ya hili, na hapo hongera kwa sababu vitu kama hivi vinavyofanyika, unajua tunakuwa inspired, na sio tu kuwa inspired, kitu kikiwa kizuri lazima usifie, ili ukisifia wengine wanaifanya wajaribu kufanya kwa ubunifu zaidi.
Au sio? Yeah. Unakuwa inspired. Yeah. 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 Kwa ubunifu zaidi.
Yeah.
Bwana, huyu pia ni mmoja kati ya shabiki lialia wa timu ya Young Africans, au sio? Bwana, mechi ya leo umeangalia?
Unanikosea shabiki kindakindaki, wewe ndo shabiki lialia.
Shabiki kindakindaki. Bwana mwenzangu sana Man U pamoja na Yanga. Bwana, unamzungumziaje Ntibazonkiza mechi ya leo?
Ase, ase. Naomba niishie hapo kwenye ase.
Naona kabisa kwamba mechi ya Yanga imekupa nguvu sana kwa udhamini wa Yanga. Ushindi wa Yanga leo naona umependeza Kinyamwezi zaidi na nini?
Nakwambiaje?
Yeah.
Hao GSM tawatafuta.
Yeah. Karibu sana brother.
Asante.
Nenda ukaenjoy, kuna mandafu, mavinywaji, manini, msosi wa kutosha, unyama mwingi.
And shout out kwa Fetty aloandaa hii party.
Yeah. Yeah.
Namtakia maisha marefu, maisha mema.
Yeah. Yeah.
Pia kwa wote walio join hapa nawatakia maisha mema.
Yes.
Ila nimekuja na mwanangu Mr.
Yeah.
Janja Zone Kagoma kuja, CEO wa Janja.
Yeah. Janja Zone Mobile.
Ai, Janja Zone Kagoma kuja, lakini Sharu kwa sababu ni mwanangu katika namna moja au nyingine alonisupport na amefanya mimi nipo hapa leo.
Okay. Yeah. Yeah. Okay, nakubali.
Umeona eh? Shout out kwake.
Nakubali.
Thanks kwako pia Mr. MC.
Yeah, nakubali.
Nakubali kazi yako.
Nakubali, asante.
Keep it up ili tufike mbali.
Asante sana.
Thanks. Nashukuru.
Asante sana. Bwana, hizi tunazidi kupata zile update kutoka Singida Plus, eh. Dada, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Hadija.
Hadija. Miss Singida.
Yep.
Bwana Hadija, wewe Fetty nani yako? Ndugu, dada, rafiki, shangazi, bibi, mama?
Rafiki yangu.
Rafiki yako. Unajisikiaje kuweza kuhudhuria katika shughuli ya leo ya Black and White Party ya rafiki yako Fetty?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Na unaonaje maandalizi mazima ya shughuli hii?
Actually maandalizi ni mazuri, watu wamependeza, yani hope kuta happen na tupo kwa ajili ya kukihapenisha kama hivyo yani.
Yeah. Yeah. Au sio? Una neno gani la kumwambia rafiki yako Fetty katika siku hii ya birthday party yake?
Mimi namtakia maisha marefu yenye amani na mafanikio na mkumbusha kuwa nampenda sana kama rafiki yake.
Yeah. Okay. Karibu sana. Karibu sana. Naomba ukaendelea kuenjoy. Bwana, huyu ni Miss Singida kama ulivyomsikia jina lake, anasema naitwa Hadija. Nazidi kukupa update kutoka hapa hapa katika ukumbi wa Country Inn. It's your favorite presenter Prince Khan, MC Prince underscore international, na hii ni Singida Plus. Na kama unavyomuona tayari birthday girl wetu ndo anakaribia karibia kufika mitaa hii hapa. Kabla sijamoja, naomba nipate naye picha kwanza.
Stable touches.
Asante.
Pili, happy birthday.
Thank you.
Tatu, hongera kwa maandalizi mazima ya shughuli ya leo.
Asante.
Na kwa mujibu wa maandalizi, nimejaribu kufanyia interview watu kadha wa kadha ambao wamepita kwenye red carpet. Kila mtu anazungumzia maandalizi ya shughuli hii kwamba watu wanaona maandalizi yako very expensive. Unazungumziaje kwanza? Yaani shughuli imekugharimu kama shilingi ngapi?
Kwa kweli shughuli kiukweli imenigharimu sana, ila siwezi kusema ni kiasi gani, ila a lot of money.
Lot of money. Na kweli naona mandafu ndafu, mavinywaji, watu washaanza kuwaka kabla shughuli haijaanza.
Yeah.
Wapanga kuua watoto watu. Lakini mbali na hivyo pia naona piskali ziko nyingi sana huko ndani. Kwa hiyo inaonekana wewe Fetty marafiki wako wengi ni watoto wa kike wale warembo warembo, wazuri wazuri, watoto wenye status zao kama jinsi wewe ulivyo superstar Chuchu, sorry Zuchu kama Chuchu.
Yeah, of course, napenda sana company na marafiki zangu kama hao mnawaona wamefika, wamekuja kunisupport rafiki yao.
Yeah. Yeah.
Nashukuru pia, ninafurahi sana kuwaona watu wote nilioalika wapo hapa. Nimefurahi sana kiukweli.
Asante, karibu sana. Tulikuwa tunakusubiria tuweze kuanza shughuli yetu, lakini una neno gani la kuambia kuanzia kamati nzima na watu wote ambao wamefika katika shughuli yako hii ya leo?
Kwa kweli nawashukuru sana kamati. Yaani kamati wamenisupport kutoka mwanzo wa shughuli mpaka hapa tulipofikia. Nawashukuru sana, sina cha kuwalipa zaidi. Mwenyezi Mungu atawazidishia, atawalipa zaidi na zaidi. Nawashukuru sana kwa kweli.
Hongera kwa kupendeza. Na umejidesign mwenyewe labda au kuna mtu yote amekudesign katika vazi lako la siku hapa ya leo?
Kwa kweli nimejidesign mwenyewe kwa sababu napenda sana kuvaa.
Napenda sana kuvaa. Na unaonekana siku zote, unajua kizuri akijitangaza kinaonekana chenyewe.
Yeah.
Hongera sana Fetty, happy birthday. Karibu ndani ili ratiba iweze kuanza. Acha tuendelee kupiga story na watu wengine.
Asante.
Karibu sana.
Okay, thank you.
Bwana, huyu ndio birthday girl wetu wa Black and White Party, mtoto mzuri Fetty, Fetilicious kwa Zuchu kama Chuchu. Ndio tuko naye kwenye red carpet ya leo. Naomba tumruhusu aweze kuingia ndani ili tuweze kwenda kuanza ratiba yetu. Mimi ni Prince Khan, MC Prince underscore international, na hii ni Singida Plus. Ciao.